Naam, sasa hivi tuko na aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Yanga Papa Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera, tathmini yako kama kocha, mtu ambaye unalijua soka, mechi ya leo umeionaje?
Bo, mechi ya leo unajua ni mechi ya kuonesha wachezaji, unasikia, sio mechi ya nyie waandishi kuangalia matokeo, sio mechi ya matokeo. Mechi ya leo ni mechi ya kufurahisha wanachama, wananchi, kusudi ya waone wachezaji wao, sio mechi ya matokeo. Ni mechi yenyewe walicheza relax, wachezaji wanacheza, kwangu mimi wanacheza vizuri, wanacheza vizuri sababu hawakuwa na nani yoyote, wasiwasi yoyote, wanacheza kwa kusema basi waonekane, unasikia? Na njoo ile, hakuna kitu yoyote ya kusema kuhusu mechi.
Sawa. Labda kiufundi Yanga waboreshe nini zaidi au tatizo leo lilikuwa mpaka wamepoteza mechi ya leo?
Hakukuwa tatizo yoyote, hakukuwa tatizo yoyote. Kupoteza mechi, nyie ndio mnasema kupoteza mechi. Mimi mtu mwenyewe naangalia mpira, nasoma mpira, mechi hii naboneza wachezaji, sio mechi ya nani. Kila mchezaji alicheza tu kwa kuonesha aonekane kwa washabiki wake. Wakati unacheza bila nani mkichwa lengo lolote, mechi inakuwa ni mechi ya kirafiki, gisi inaitwa ya kirafiki, na ilikuwa mechi ya kirafiki. Kuhusu timu ilikuwa timu nzuri sana. Mwaka huyu nadhani wanaweza kufanya mambo makubwa.
Makambo ulimleta Tanzania, ulimtambulisha kwa wapenzi wa soka Tanzania na klabu ya Yanga, amerejea.
Makambo ni sawa, wachezaji wengine wote wenyewe walisajiliwa. Kwangu mie nadhani kama wachezaji wote walisajiliwa mwaka huyu ni wachezaji wenyewe kuna experience, wachezaji wanacheza mamechi kubwa ama mechi ya Champions League, wengine wengi wanacheza timu ya taifa. Ukaisha kuwa na usajili wa vile, unaweza tu kuambia viongozi wao hongera, hongera, sababu kazi wanafanya ni kazi nzuri, sababu ukiangalia timu kweli ni timu yenye iko bora zaidi tena kushindia ile ilikuwa ligi iliyopita.
Mwinyi Zahera, tathmini yako sasa kuelekea kwenye Yanga kwenye msimu mpya wa ligi na mashindano ya Champions League kwa ligi ya Afrika.
Bo, kufatana na timu yenye walisajili, nadhani wataenda mbali kwa nani yote mbili unaotaya, Champions League na hii nani ligi. Nadhani kama kuna kitu watafanya, sababu ukiangalia kweli walifanya nani makubwa sana na ni vizuri sana. Timu iko vizuri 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 sana.
Kuna taarifa pia zilitokea, zilisemekana kwamba unarejea tena Yanga. Leo tumekuona tena umevaa jezi ya Yanga. Hizi taarifa unazizungumziaje Mwinyi Zahera?
Leo ni siku kuu ya Yanga, okay? Nakia kuangalia mechi navala jezi basi. Ubaya uko wapi? Kuna ubaya? Kuna ubaya.
Hizi taarifa za kurejea Yanga unazizungumziaje lakini?
Nani alikwambia hivi? Taarifa gani?
Za wewe kurejea Yanga, Papa Mwinyi Zahera.
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Zilitoka hizo taarifa mitandaoni.
Nani? Mitandao, mbona mimi siyasomaka ile mitandao ni yako? Siyaona hayo.
Ndio imesemekana hivyo.
Mimi siyaona ile mitandao, mimi siyaona. Nioneshe basi kama ukapata watu wanaandika hiyo nioneshe.
Uwezekano wa kurejea Yanga upo lakini.
Hapana. Nani wewe unaniambia sema taarifa ilitoka. Mimi nakwambia nioneshe taarifa yenyewe, unaendelea kuniambia nakuya kuangalia kama wewe hivi ulikuya. Na mimi nakuya kuangalia mpira. Unasikia? Mpira ulimalizika tokea tarehe 25. Leo tunapata nafasi ya kuona mpira. Watu wakupenda mpira, unaangalia mpira, unakuya mpira, unaangalia mpira.
Sikukuu.
Ya sikukuu.
Asante sana mzee.
Asante sana.